Kwa mujibu wa matokeo ya tafiti yaliyofanywa na taasisi ya Pew Research yanaonyesha kuwa hadi kufikia mwaka 2050 karibu ya nusu ya wanawake duniani kote watakuwa wanalea watoto peke yao, yaani single mother. Tumewafikia leo single mother. Lakini tafiti hii imeenda mbali zaidi na kuonyesha kuwa kulikuwa na ongezeko la hadi asilimia 22 mwaka 2015. Tatizo ni kubwa na tunaishi nalo bila kujua athari na matatizo yake, hususan kwa malezi ya watoto hawa wanaolelewa na mzazi mmoja. Karibu sana. Leo kipekee kabisa tutazungumzia suala hili la malezi ya single parents kwa watoto, hususan wale watoto ambao wanalelewa na mama peke yake. Mimi naitwa Bettina Mangosongo, nipo na mwanasaikolojia, mchambuzi, mbobezi, mwandamizi wa masuala mbalimbali ya kijamii. Huyu hapa Justus August. Karibu sana.
Asante sana Bettina.
Justus, Dar24 ni nyumbani kwako,
Ni nyumbani kwetu sisi, mimi, wewe na watazamaji.
lakini umekuwa ukija mara kwa mara,
Yes, nimekuwepo mara kwa mara kwa kipindi kirefu sasa, miaka zaidi ya 4 ninaonekana ndani ya Dar24.
ndio maana nikasema ni nyumbani kwako.
Kabisa, hujakosea.
Swali la kichokozi kidogo Justus, inaaminika kuwa kila mzazi anaweza kuwa single parents muda wowote.
Hiyo ni kweli. Sababu zipo nyingi. Moja, kuna kutengana. Mbili, kuna kuachana. Sasa kutengana na kuachana ni vitu viwili tofauti, tunaweza tukaja kuzungumza baadaye. Lakini tatu, kuna mazingira ambayo yanafanya watoto wanakoishi na mzazi mmoja hawakutani na mzazi mwingine. Mfano, sababu za kazi. Baba anafanya kazi Dodoma, mama anaishi na watoto Dar es Salaam.
Ndio. Hivi Justus, ipi maana halisi ya single parents? Kwa sababu kuna vitu vinachanganya, utakuta wapo ambao wametengana lakini wanashirikiana katika malezi ya watoto. Ipi tafsiri halisi na maana halisi ya neno single parent?
Swala la single parent na single parenting ni mambo mawili tofauti. La kwanza, single parents wanaweza akawa ni wazazi wenye watoto, baba analea watoto wake au mama analea watoto peke yake. Hivyo hivyo hata baba kulea watoto peke yake, hiyo ni single parents, kwamba hawana mahusiano. But single parenting, watu wanaweza wakawa pamoja kwenye mahusiano, baba yupo, mama yupo, lakini ni upande mmoja ambao una engage zaidi kwenye malezi ya watoto. Na when we talk about parenting, tunaangalia kuwapa watoto mahitaji, kuwafundisha maadili, kuwa orient kwenye vitu ambavyo wanatakiwa kujua na kufanya. Tukisema orientation ni uzoeshi, kuwazoesha kwamba masuala ya nidhamu, matendo mema na vitu vya namna hiyo. Hiyo ni parenting. Sasa haya majukumu ya malezi yapo ambayo ni ya baba na yapo ambayo ni ya mama, lakini yapo ambayo ni collective, ya pamoja. Sasa kwenye single parenting unakuta ni mzazi mmoja anayefanya yote. Sasa tukienda kwenye ile ya kwanza single parents, wote wanaweza wakawa wametofautiana, possibly hata kutengana, lakini bado wakawa wanashirikiana katika malezi ya watoto. Kwa wazazi tu ndio hawaishi pamoja, lakini provision of service kwa watoto zinafanyika kwa pamoja. Kwa hapo ama exposure, uzoeshi wa kuwazoesha watoto vitu wanavyotakiwa kuwa wanafahamu au wanafanya katika umri fulani, wazazi wanashiriki katika kufanya hiyo. Hiyo inaweza ikawa ni single parent ya upande mmoja, lakini parents wanashiriki kwenye kuwa raise watoto. Lakini kuna wale sasa single parent ambao wanasema mimi nitazaa tu, mimi nitazalisha, nimchukue mwanangu nimlete nyumbani, nitalea, nitamtafutia dada wa kazi, mimi nitakuwa na provide vitu vya namna hiyo. Hao nao wapo. Sasa hii ndiyo changamoto kubwa kwamba watu wamepoteza, baadhi ya watu wanaanza kupoteza ile sense of marriage au wanapoteza umuhimu wa kuwa kwenye ndoa ama yes, kwenye ndoa ya pamoja baba na mama, na kwa pamoja washirikiane kulea watoto. Badala yake wanajiona wana uwezo wa kuishi kwa namna ambavyo wanataka wao. Anazaa, Analea mwanaye, anazalishwa, baba anakimbia, mtoto analelewa na mama, anazalisha, anaenda kumkwapua mtoto, anamleta aishi naye kwa usaidizi wa wale wasaidizi wa kazi za nyumbani.
Sasa hivi kuachana imekuwa kama fasheni, yani imekuwa kama kitu cha kujivunia. Tunaona hata kwenye baadhi ya maudhui ya nyimbo za muziki, mtu ameamka anaamua kujitangaza kama yeye ni single katika mitandao ya kijamii. Hii kwa nini imekuwa yani ni hata nyimbo zake za masuala ya kuwa single yamekuwa ni vitu vya kufurahiwa sana? Kwa nini kumekuwa na mwamko wa namna hii?
Wenye maarifa wakikaa kimya ama wakiongea kwa sauti ndogo, wale wanaofikiriwa kuwa wajinga au wenye maarifa machache ndio watasikika sana, na kile kitakachosikika sana ndicho kitawafikia wengi, kikiwafikia wengi kitawaathiri wengi. Kwa hiyo wanaosikika sana, kama nyimbo zinasikika kwa wengi kwamba akinipenda mama inatosha, nikijipenda mwenyewe nitakuwa na furaha zaidi. Hii ni reflection ya kwamba familia zilishafeli, zimewaraise hawa watu, zikawapa sauti, sauti ambayo imewaruhusu waongee chochote, na wanachoongea sasa kinaanza kusambaa kwa wengi. Kwa hiyo nikisema uongo hapa ukasikika kwa watu 100, kama uongo wangu ni wa kijinga, bado unaweza uka affect watu wawili wakauchukua kama ukweli wao. Kwa hiyo nimekuwa na madhara kwao, uongo wangu umekuwa na madhara kwao. Lakini kuna watu wenye maarifa, tuseme labda media kama Dar24, watu kama akina Justus na wengine wengi walioko huko, wanafahamu madhara au ni hasara kubwa kiasi gani kwa malezi ya upande mmoja.
Ndio.
Tunabaki kimya, ama media ndizo zina promote zile nyimbo, yani namna zinavyoleta watu wakuja kuzi criticize ama kuzichambua na kuangalia zimepwaya wapi, ni nafasi chache ama hakuna. Badala yake tunawafanyia interview hao labda wasanii ama hawa celebrities wenye sauti kubwa, wanasikika kwa wengi, wanawa influence wengi. Tunawa influence na kuambia kazi yako ni nzuri sana, imehit vya kutosha, kweli hii kazi umetoboa sana. Ndicho tunachofanya kwenye media. Na akina Justus tumebaki kimya, na wakati mwingine hizo nyimbo tunazicheza kwenye familia zetu. We don't speak to our kids. Mwisho wa siku watoto wetu nao tunawaathiri. Huu ni mchakato. Sasa hizi ni habari ngumu ambazo wengi wanakwepa kuzisema. Ukihitaji kudestroy jamii yoyote, ukitaka kuwapoteza wanajamii ama kundi fulani, hakikisha unasumbua chanzo. Jamii yoyote unayoiona, ukiachana na wakimbizi, kwamba kundi la wakimbizi, lakini hizi jamii nyingine zinazoishi sehemu fulani, chanzo chake ni mahusiano ya baba na mama. Mahusiano yale mengi yanapelekea upatikanaji wa watoto. Watoto kule kuzaliana na kuongezeka ndipo wanatengeneza jamii. Sasa kama unataka kuweaken, kuidhoofisha ile jamii, unasumbua kwenye familia. Usumbufu ule unaweza ukatengenezwa kupitia mentality za watu, kwamba waanze kuona kuwa kwenye ndoa ama kuishi kwenye ndoa sio kitu cha maana tena. Badala yake kitu cha maana ni kuwa na mtoto ama watoto, lakini kubaki huru bila kuwa attached au tied kwa mtu yeyote. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inaweza ikawepo ndani kwamba watu wanasumbuliwa. Huu ni utamaduni unavurugwa. Jamii ambazo zinajua kwamba wanataka kufanya nini, wameinvest kwenye aina upatikanaji wa watoto, malezi na makuzi ya watoto wale na maadili ya watoto wale. Waswahili na wazee wa zamani waliwahi kusema, zizi ambalo halina ndama, hilo zizi linaelekea kuteketea. Lakini zizi lenye ndama, ndama ambao hawaangaliwi, nalo litateketea, kwa sababu ndama wanawindwa na tunaita predators, vinyemelezi.
Ndio.
Kuna simba, kuna chui, yes, wanawanyemelea waweze kuwala.
Simba, chui, ndio.
Kwa hiyo wakiwala wakubwa wanyama wadogo wakaisha, Wakubwa nao watazeeka, jamii hiyo itateketea. Kwa hiyo sababu watu wanasema ni fashion, lakini hii mitindo haizai matunda mema. Wengi waliotembea na mitindo ya wakati ule, kwa sababu nyakati zinabadilika, fashion ya sasa inaweza ikaja kuwa regression ya baadaye.
Ndio.
Sijui kama naeleweka. Yaani kwenda na matakwa ya mtindo wa sasa inaweza ikaja kupelekea majuto ya baadaye, kwamba leo tukikutana na watu ambao wanaamini kuwa na sikio moja ni fashion, ikifikia wakati masikio yote mawili yanahitajika, yule aliyeondoa sikio moja atalitafuta kwa gharama au atakuwa kwenye majuto.
Turudi kwanza kwenye hili Justus. Hivi kitaalam malezi ya mtoto yanaishia kwa muda gani? Nakuuliza hivi kwa sababu katika jamii zetu ambazo tunaishi utaona wazee wanaishi kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini baada ya watoto kufikisha pengine miaka 20 na kuendelea wanatengana. Je, hawa wazazi hawa pia wanaingia kwenye kundi ama wana sifa ya kuitwa single parents?
Nope. Hawaingii kwa sababu hapa wazazi wanatoa miongozo. Mtu akishafikisha umri wa kujitegemea, sasa hii inatofautiana kulingana na jamii na nchi ama maeneo, lakini akishafikisha umri wa kujitegemea katika kufanya maamuzi ya kwanza, katika kujipatia kipato, ama pengine kuwa na familia yake, hawa sio tena mtoto, ni mtu mzima, ni unit nyingine inayojitegemea. Kwa hiyo jukumu la wazazi ni kutoa miongozo ama vinginevyo. Na baadhi ya wazazi walioko kule wengi nao wanalelewa at that time, yani akishafikisha miaka watoto wamekuwa wakubwa, mzazi analelewa na watoto wake.
Ndio. Ndio, ndio.
Sisi watu ambao wanafahamu ufugaji wanafahamu kwamba kuna msemo wanasema sungura akiwa kijana anazaa watoto na kuwanyonyesha watoto, ila sungura akizeeka anawanyonya watoto wake. So that's it. Ila sasa nijibu swali kwamba kipindi cha malezi ni kipi? Malezi yamegawanyika katika phases mainly tano, katika vipindi vitano.
Ndio.
Moja ni kabla ya kuzaliwa, no, kabla ya ujauzito haujatokea, maandalizi yanayofanyika. Sasa I'm sorry kwa wale ambao kwanza wajui walipata ujauzito lini, baadhi hawajui waliupata kwa nani, wana guess, lakini maandalizi yanayofanyika kuandaa mwili, kuiandaa akili na kuziandaa hisia.
Ndio.
Walioendelea au wenye kujua wanajua, wanavifanya hivi vitu. Kuna aina za vyakula vinatakiwa kuliwa, kuna baadhi ya vitu havitakiwi kuingizwa mwilini, kuna mazingira yanatakiwa kuzuiliwa wakati mtu anajiandaa kuconceive.
Sawa.
Hiyo ni phase ya kwanza. Phase ya pili ni kipindi mtoto yuko tumboni, tunasema ni prenatal stage, kipindi kabla mtoto hajazaliwa akiwa bado tumboni.
Ndio.
Sasa mtoto akiwa tumboni, hicho kipindi kina phase tatu, wanaziita trimesters. Hizi trimester zimegawanyika katika wiki 12, miezi mitatu ya mwanzo, mitatu ya katikati na mitatu ya mwisho.
Ya mwisho.
Hiki kipindi tukija kupata nafasi, kila trimester ina mambo yake, lakini mitatu ya mwanzo ni kipindi mfumo wa akili, mfumo wa fahamu unapotengenezwa. Hiki ni kipindi very critical kwa mzazi, hasa yule mzazi mama mwenye mtoto. Anatakiwa kuwa makini, anakula nini, anaongea nini, anasikiliza nini, anapita wapi.
Ndio.
Ni kitu cha muhimu kwa sababu ndipo mfumo wa akili unapotengenezwa. Kipindi critical kingine ni kipindi cha hisia zinapotengenezwa, pale mtoto anapoanza kucheza, last trimester, miezi 6 mpaka 9 akiwa tumboni.
Akiwa tumboni.
Hapa ndipo baba anakumbushwa kubusu tumbo la mama. Sasa hii nayo inaendana na tamaduni, sio wote wanaweza kufanya.
Ndio, sio wote.
Anatakiwa kucheza na mtoto, mama anatakiwa kuanza kumwimbia mtoto nyimbo. Sasa hapa it calls for joint responsibility. Baba, mama, nyote mnatakiwa kushiriki, hata kama kuna ndugu wengine watoto wa umo ndani ya familia, they need kuanza kusocialize naye. Hiyo malezi. Sasa
Tutakuja kuzungumza tukipata wasaa mwingine, maanake naona kuna kitu hapo.
aya, ngoja niende pale sasa kwenye nyingine. Aya watatu ni hii nani, wakishazaliwa, hiyo imegawanyika sasa kwenye vipengele vitatu. Kuna kipindi cha mafunzo, miaka 0 tangu anazaliwa mpaka miaka 5.
Hapa mtoto anafundishwa, ndipo anafundishwa kila kitu. Kuna anayofunzwa na baba, kuna anayofunzwa na mama, ulalaji, ulaji na yote.
Ndio.
Kuna kipindi cha exposure, kumruhusu aende ku practice yale aliyofundishwa, miaka 6 mostly mpaka 11. 11 mpaka 13 kwa wasichana, 11 kwa wavulana 13, wakati wa balehe. Hapa ni kumruhusu mtoto aende kupractice, anaenda kucheza na wenzake, anaenda shule kusoma na wengine. Hiki kipindi mzazi wote anatakiwa kuhusika. Akirudi amuuliza, ehe, leo imekuwaje? Kama ni katoto kakike kanaweza kakwambia fulani kaniambia mimi mke wake. Hizo conversation baba na mama mnatakiwa kushiriki.
Ndio.
Ikishavuka pale balehe ni kipindi cha miongozo sasa. Unaanza kumwongoza na kumrekebisha pale ambako hakukwenda sawa. Ukitaka kumtrain kipindi cha kumuongoza ushapotea. Ambapo sasa most of single parents ndicho kipindi ambacho wanataka kuimpose vitu ambavyo wameona watoto wao wana miss, kumbe havina foundation huku chini. Huku mtoto ishamwambia baba yako ama mama yako ni kile ulichomwambia, alafu leo unataka kumfanya huyo mtoto aanze kuheshimu watu wengine. It's very challenging. Kwa hiyo vipindi vya malezi vikubwa nimetaja vipo vitano: kabla ya ujauzito, wakati wa ujauzito, cha mafunzo, exposure na miongozo.
Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Mbichi, yes.
Yeah. Justus, umefafanua vizuri hapo katika hizi hatua za malezi ambazo umezielezea. Sasa kuna wale ambao wanapandikiza chuki kwa watoto dhidi ya hawa wazazi ambao hawatoi ushirikiano wa malezi ya watoto kutokana tu na mifarakano yao wenyewe, pengine inafikia hatua ya kumwambia mtoto labda baba yako hivi, mama yako hivi, kutokana tu na mifarakano yao wenyewe.
Mama anamtukania mtoto shangazi na baba anamtukania mtoto mjomba, si ndio?
Na ndio hii pengine imekaaje?
Yes. Well, hiyo ni sehemu ya kutafuta faraja. Yaani mtu ambaye ameharibu mara zote anajitetea. Sasa kwa kujitetea, wanajitetea kwa kujenga mazingira ya kuonekana wao walikuwa sahihi ama wanachofanya sasa ndicho sahihi. Mtu ambaye ana project uovu ama makosa kwa watu wengine, huyo mtu ni mdhaifu kwanza. Kwa hiyo kama mzazi anaanza kumtukania mtoto upande wa mzazi mwingine, ilivyozoeleka kwamba baba anaweza akaambia hii tabia za ujombani, alafu huku wifi anasema tabia za shangazi hizi.
Ndio.
Hii ni kwamba mtu hataki kutake responsibility, hataki kuchukua dhamana ya kile ambacho amekosea, badala yake anatafuta wa kuwasingizia.
Majukumu yake.
Sio jambo geni, tunaelewa kwamba mtu akiharibu anatafuta faraja. Kwa wengi wanakuwa wanatafuta faraja, lakini kama sio kutafuta faraja ni kutafuta, tunasema validation ya uovu uliofanyika, makosa aliyoyatenda anataka kuyajustify kwamba hizi tabia zimepinda za huyu mtoto ama hazieleweki kwa sababu kazirithi huko kwenye asili yake ama kwenye asili ya mzazi mwingine. Hii nayo ni kutafuta validation kwamba nilichoshindwa na wasingizia wengine ama nasingizia asili ndiyo imepelekea. Yes.
Na mtazamaji, nikukumbushe kwamba tunazungumzia suala zima la malezi ya single parents na athari zake hususan kwa watoto wanaolelewa na mzazi mmoja, na mtaalamu wangu hapa Justus August, mwanasaikolojia mbobezi wa masuala mbalimbali ya kijamii. Tugeukie sasa kwenye athari. Inawezekana kuna athari kubwa za watoto hawa wanaolelewa na mzazi mmoja.
Athari zipo nyingi, naweza nisiweze kuzitaja zote, lakini zipo nyingi na sio lazima zote ziwakute wote, wengine wanaweza kuzivuka, lakini mojawapo ni kubwa ambayo tunaiona ni kwamba mtoto anakosa balance ya kimalezi. Kuna mzani kuelemea upande mmoja na kulegea upande mwingine. Hiyo ni athari ya kwanza. Sasa matokeo ya hicho kitu tunaona watu ambao wanashindwa kusocialize na watu wa jinsia nyingine, ama wanashindwa kutosha kwenye jamii yao. Athari nyingine tunaona watu ambao hawaoni umuhimu wa kuwa tena kwenye ndoa, kwa hiyo uharibifu unaendelea. Nyingine tunapata watu wenye visingizio, wenye excuses za kutosha. Oh, babangu angekuwepo, mamangu angekuwepo, isingekuwa hivi. Kumbe ni kitu ambacho anatakiwa ku take personal responsibility akiadili nacho.
Ndio.
Haya, nyingine athari tunayoiona ni jamii kuteketea. Yaani jamii inapotea kwa sababu wameshatoka kwenye msingi wa kuwa orient kwenye maadili na tamaduni za jamii husika. Badala yake tunakuja kuwa na watu ambao ni wanaitwa ni wageni kwenye ya kwao, ni wageni kwenye ya kigeni, hawana wanakotosha, wapo tu hawaelewi wanakotosha, wana belong wapi. Kwa hiyo ni athari nyingine. Lakini nyingine ambayo tunaweza tukaona ni ukienda kwenye takwimu za general sasa za makosa ya jinai, wengi, asilimia kubwa ya watu ambao wamehukumiwa kwa makosa ya jinai, asilimia kubwa ikilinganishwa na wengine ni wale ambao walilelewa na mzazi mmoja. Haya, lakini nyingine ni tunaona saizi kuna ongezeko la visa vya matatizo ya afya ya akili, matatizo ya hisia, matatizo ya ustawi kwenye jamii. Source ni pole kwenye familia kulikuwa disturbed, watu wamelelewa kwenye upande mmoja, na huku kwenye jamii hatuishi na upande mmoja. Yaani aliyelelewa na baba peke yake sio kwamba huku atakuja kuishi na baba peke yake, anatakiwa kukutana na yes, vigeregere nyingi huko nje.
Ndio. Hapana.
Sasa wanasema miluzi mingi inaweza ikampoteza yule anayepigiwa miluzi, sitamtaja hapa. Kwa hiyo na hayo mambo muhimu sana kuyajua. Kwa athari zipo nyingi, lakini kuna kubwa ambayo ni watu kushindwa kujidefine, kujijua wao ni nani.
Kujijua yeye ni nani.
Yaani mwisho wa siku anabaki kwenye kipindi ambacho ni identity searching, anajitafuta mpaka wakati anatakiwa kuwa anafanya mambo mengine. Tunatakiwa kufanya establishment, tunatakiwa kufanya maintenance kwenye makuzi ya binadamu. Mtu bado yuko anahangaika na identity searching. Miaka 20 bado anasema baba yangu angekuwepo. It's too late. Anatakiwa kuwa kwenye kuestablish atakavyokuja kujivunia when that person is 40 and plus. Unakutana na watu miaka 50, 40, anawaza tena kwenda kuanza masomo, anawaza kubadilisha career, anawaza kuanzisha investment at the age of kustaafu. Ni kwa sababu huku nyuma kuna upande uliolega. Sasa hapa ndo wale ambao tunasema huenda baba alikuwepo hakutimiza wajibu wake, mama alikuwepo hakutimiza wajibu wake, kila mmoja alimsingizia mwenzie and vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo identity searching wanabaki pale kwa kipindi kirefu mpaka wanapotea.
Kwa hicho ambacho umekisema Justus, sasa tutegemee kizazi cha aina gani ambacho kimetokana na haya malezi ya mzazi mmoja?
Tumeshaanza kuyaona, kwa hiyo tunachoweza kutarajia kipo tayari, tunakiona. Tunawaona watu wasioona umuhimu wa familia, kwa hiyo hatuhitaji kutarajia tena, hiyo tuna experience right now. Hiyo moja, lakini mbili, tunachoweza kukiona, tunaanza kuona watu wenye udhaifu, tuseme labda watu dhaifu kwenye maeneo walikotakiwa kuwa imara. Sasa hapa imara ninaiongelea imekaa kivingine kwamba watu wanatakiwa, tunaona watu ambao walitakiwa kutake action wanatafuta wa kumsingizia au wa kusema yeye ndiye alisababisha. Ni vitu tunaviona. Tunaona watu wenye uvivu wa kazi, kwa sababu mtu anaelelewa na mzazi mmoja ni rahisi kuona huyu mzazi anamuonea na anatafuta mwingine. Kwa hiyo baadaye walioko kwenye industry ya kuajiri watu, ukibahatika kumwajiri mtu ambaye amelelewa na mzazi mmoja ama ambaye wazazi wote wapo, lakini upande mmoja ulikaza mwingine ukalegea, huku kazini ukija kumpa maeneo ambako anatakiwa kuripoti kwa different levels of managerial lines, atakwaya. Kwa hiyo tunayaona. Sasa madhara mengine yanayokuja ambayo tunaweza tukayatarajia ni kwamba tutaona visa vingi vya matukio ya aina hiyo vikiongezeka, ongezeko la idadi ya watu wenye matatizo ya afya ya akili, Tutaona ongezeko la matukio ya watu kukosa uvumilivu na ustahimilivu, itapelekea watu kujiondoa uhai, watu kutumia vibaya vitu ikiwepo madawa ya kulevya, addiction kwa matumizi labda simu, vilevi, vitu vingine. Ama tutegemee pia kuwa na jamii ambayo haiendelei, badala yake tuna jamii inayokimbia muda wote, yaani wanakimbizana kwa sababu tumesema kwenye ya nyumbani hatutoshi na ya ugenini hatutoshi, tupo tu katikati tunapwaya.
Ndio. Kwa kumalizia sasa, nini kifanyike? Maana wewe ndio mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia na kwa takwimu za Pew Research zinaonyesha ifikapo mwaka 2050 kutakuwa na nusu ya wanawake ambao wanalea watoto wao wenyewe. Kipi kifanyike hapo ili kuondoa haya tunayoyatarajia?
Well, kwa hiyo research kwa sababu imefocus kwa wanawake, haikugusa wanaume. Tunao wanaume ambao tumeona wanalea watoto peke yao ama wanatafuta usaidizi, lakini wao ndio custodians wa hawa watoto.
Ndio.
Nini kifanyike kwa hawa ambao wameshaingia kwenye hilo wimbi? Machache yanaweza kufanyika zaidi ni hizi program kama Media Dar24 waendelee kusambaza uelewa wa umuhimu wa wazazi wote wawili kuja pamoja kulea na kukuza hawa watoto ambao wameletwa duniani. Cha pili kinachoweza kufanyika ni elimu ya familia, elimu ya malezi na makuzi iwe narrow down, ishushwe chini kuanzia ianze kujadiliwa kwenye ngazi ya familia, kwenye elimu ya msingi, pande kwenye elimu ya sekondari mpaka huko juu, kwa sababu the main thing ambacho mtu anakuja kufanya anapokuwa mkubwa, it's family and parenting responsibility.
Ndio.
Yaani wengi, asilimia kubwa tulioko duniani, tunachokuja kufanya tukisha kuwa wakubwa ni kuwa na familia na kulea. Tutalea wafanyakazi wenzetu, tutalea wafanyakazi walioko chini yetu, tutalea watoto wa majirani, tutalea watu kwenye nyumba zetu za ibada, tutalea watoto ambao tupo nao. Kwa hiyo ninachosemea ni kwamba elimu ya namna ya malezi na familia ishushwe chini, ianze kujadiliwa kule nyumbani. Siwaambii watu turudi kule kwenye zama za enzi za jando na unyago, kwa sababu mimi na wewe hatuko tayari kwenda huko.
Ndio.
Nikikwambia wachane na simu yako urudi kwenye jando, utaniona mimi nimevurugwa.
Sikuelewi kabisa yani.
Yes. Sasa hiyo simu inakusaidia kuwa mama bora. Hii simu ninayotumia inanisaidia kuwa baba bora ama inaendelea kunipoteza? Sasa turudi kwenye kuwekeza, kwenye kutafuta maarifa. Serikali iwe na jukumu la kufanya, vikundi, taasisi za dini, taasisi za elimu, familia ziwe na jukumu la kufanya kutafuta uelewa na maarifa ya namna ya kuishi katika zama hizi zenye changamoto nyingi. Vinginevyo kuna kipindi hata anayetakiwa kuwa na majibu na atakuwa anashangaa.
Nikushukuru sana Justus.
Asante sana.
Mimi ni Bettina Mangosongo, asante hadi wakati mwingine.